العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Katika sururu wa darsa letu la kitabu cha Al-Adab al-Mufrad, kitabu cha Al-Imam Muhammad bin Ismail al-Bukhari, leo tupo katika babu lini al-kalami liwalidayhi, mlango wa maneno laini, maneno mepesi, maneno matamu mtu kumwambia mzazi wake. Hadithi inayofuata katika mlango huu ni hadithi nambari ya 8 katika kitabu hiki, hadithi nambari 8 ambao ni hadithi ya Musaddad, ndiye aliyoipokea hadithi hii akisema hadathana Musaddad قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا زياد بن مخراق قال، hiyo ni sanad. Hadathani Tuisalat ibn Mayyas قال kuntu ma'a an-Najadat, asema Tuisalat ibn Mayyas asema kuntu ma'a an-Najadat. Huyu anasema kwamba yeye alikuwa pamoja na Najadat. Najadati nini? Najadati hum firqatun min al-khawarij, ni kikundi katika kikundi cha makhawarij. Na hawa kwa nini wakaitwa Najadat? Kwa sababu walikuwa ni kikundi kilichokuwa komando wao, kiongozi wao akiitwa Najdat ibn Amir al-Hanafi. Najdat ibn Amir al-Hanafi ndio alikuwa komando aliyokiongoza kikundi hiki, na kilikuwa ni kikali mno, kilishika miji mbalimbali. Makhawarij hao walitoka katika dawa au katika kumtii Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sasa huyu Qaisara ibn Mayyas asema mimi nilikuwa ma'a Najadat, pamoja na vikundi hivi vya Najdat ibn Amir katika makhawarij hawa, asema fa asabtu dhunuban, nikapatwa na dhambi, la araha illa min alkabair, siyaoni madhambi haya isipokuwa madhambi niliyoyafanya ni katika dhambi kubwa. Asema Qaisala ibn Mayyas, fadhakartu dhalika li Ibn Umar, kwa mimi nimefanya madhambi na ninaona madhambi yenyewe ni makubwa, nikaenda kumwelezea nani? Ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Akaenda kumwelezea Ibn Umar, fadhakartu li Ibn Umar, nikaenda kumwelezea Ibn Umar. Qala Ibn Umar akamuuliza, ma hiya, hizo dhambi ulizozifanya wewe ambazo ni kubwa ni dhambi gani? Qultu kadha wa kadha, nikasema kumwambia Taisala ibn Mayyas, akasema nikamwelezea Ibn Umar, nikamwambia dhambi nilizofanya ni kadha wa kadha, akazitaja zile dhambi. Qal, akasema Ibn Umar kumwambia Taisala ibn Mayyas, laysat hadhihi min al-kabair, haya si katika madhambi makubwa. Hunna tis'un, madhambi makubwa ni tisa. Ibn Umar akayataja madhambi makubwa tisa. La kwanza al-ishraku billah, kumshirikisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia wa qatlu nasmatin, na kuua roho ya mwanadamu ambao haina sababu. Pili. Tatu akamwambia walfiraru min azahfi, na kukimbia vita.
Vita vimeumana, wewe ukakimbia ukawasaliti wenzako wakauliwa. Wakati vita vimepambana, hakuna kukimbia, ni dhambi kubwa mno, wewe ukavipa mgongo vita. Pambano, jihadi imesimama, hakuna kukimbia, pambana na wewe mpaka ufanyeje? Isipokuwa ikiwa ni tactics za vita. Mwenyezi Mungu ameeleza katika Qur'an, illa mutaharrifan liqitali au mutahayizan ila fi'atin, akimbia kwa sababu ya mbinu fulani ya vita ili azua mbinu fulani, au akimbia kwa sababu aenda akajiunga na kundi lingine akauliwa kwa makimbizi ya azma hii, basi mtu kama huyu atakuwa hakufanya madhambi. Lakini ikiwa akimbia kwa sababu vita vimenishinda, ukakimbia ukawata wenzako, wewe utakuwa ni mutaharifa, umezikimbia zita, na ni dhambi kubwa mno mtu kukimbia katika vita, kwa sababu ni usaliti kuwasaliti wenzako wakapata madhara katika vita. Walfiraru min azahfi, na kukimbia katika vita. Hilo ni la nne katika kabairi dhunub. La tatu, la nne, wakadhfu lmuhsana, kumsingizia zinaa mwanamke ambaye amejihifadhi hakufanya, wewe ukamsingizia mimba ile aliyobeba, ile mimba bwana, wafikiri ya mume wake ile, ule mume adanganywa tu bwana, ile mimba toka ofisi fulani Shimanzi kule, una bwana ndo ile mzigo wake ule, na hali kwa mwanamke ni baridi, wewe pitisha maneno yako ya kadhf, ya kusingizia, wa kadhfu muhsana, na kumsingizia mwanamke. Wa aklu riba, dhambi kubwa katika kabairi dhunub. Ya tano ni aklu riba, kula riba. Wa aklu mali lyatim, na kula mali ya mayatima. Ibn Umar anamwelezea Taisala ibn Mayyas kwamba dhambi kubwa ni hizi tisa, ambao ya sita wa aklu mali lyatim, kula mali ya nani? Ya mayatima. Kula mali ya mayatima ni dhambi kubwa mno, ni katika kabairi dhunub. Wa ilhadu fil masjidi, katika dhambi kubwa ni mtu kufanya madhambi ndani ya Masjidi al-Haram au ndani ya Makka, ni katika kabairi dhunub. Kufanya madhambi ndani ya msikiti wa Masjidul Haram ni katika kabairi adh-dhunub. Walladhi yastakhiru, na ule ambao anafanya maskhara na aya na shiari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kabairi dhunubi ya nane ya tisia, ambao Ibn Umar anamtajia huyu Tailasatu Ibn Mayyas, anamwambia ya mwisho, wa bukau walidaini min al-uquq, kuwaliza wazazi wawili kwa sababu wewe ukateta na wazazi wawili. Kuteta na wazazi wawili ni katika kabairi dhunub. Qala li Ibn Umar, Tailasa ibn Mayyas aendelea na hadithi asema, qala li Ibn Umar, akaniambia mimi Ibn Umar, atafraku nara, je, wewe waogopa kuingia motoni? Atafraku nara, waogopa kuingia motoni? Watuhibu an tadkhula aljanna, je, wapenda kuingia peponi? Waogopa kuingia motoni, na je, wapenda kwenda wapi? Peponi. Qultu i wallah. Tailasa ibn Mayyas akamwambia Ibn Umar, kwa nini? Mimi napenda, nataka niende peponi, sitaki niende motoni. Qala Ibn Umar akamuuliza, ahayyun walidaka, je, wazazi wako wote wawili wako hai? Qultu indi ummi. Tailasa ibn Mayyas akamwambia Ibn Umar, mimi nina mama peke yake, baba sina. Qal, yani babake ashafariki. Kumwambia qal, Ibn Umar akamwambia, fa wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, lau alamta laha alkalama, lau utamlainishia nini maneno, lau alamta laha alkalama, Lau utamlainishia mamako maneno, wa at'amtaha at'ama, na ukamlisha mamako chakula, basi ukayafanya mambo mawili kama haya, latadkhulunna aljannata, utaingia peponi, majtanabat alkabaira, madamu wewe umeepuka madhambi makubwa. Kwa hivyo ukimlainishia mamako maneno, mzazi wako ukawa unamwambia maneno laini, maneno mazuri, maneno matamu. Na ni nani alostahili kuambiwa maneno matamu zaidi ya wazazi wako? Hakuna. Ndiye namba one alostahili kupewa maneno mazuri ya kumridhisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff, fala taqul lahuma uff. Mwenyezi Mungu ametusisitiza kuwa na linul kalam, maneno mazuri kwa wazazi wetu. Wala taqul lahuma uff, usimwambie ah. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia wala tanharhuma, wala usiwakemee, usimkemee mzazi wako kwa sauti yako. Leo mzazi hawezi sema kitu mbele yako, wewe ndio mwenye kusema. Wewe uko tayari kumkata maneno yake, hamalizi kusema, wewe bana, hiyo najua mimi kitambo bana mzee, au mambo haya mambo yapita na wakati. Msikilize, usimkatize maneno. Tena bil akhasi mzazi wa kike, mwanamke yeyote apenda kusikizwa, akiwa ni mke, akiwa ni mama. Wala tanharhuma, usiwakemee katika kuzungumza kwao au kwa vitendo vyako ikawafanya vitendo ni kemeo, wamkejeli mzazi. Wala tanharhuma. Angalia Mwenyezi Mungu amalizia katika hii aya asema, waqul lahuma qawlan karima, waambie wazazi maneno mazuri. Na ndio al-Imamu al-Bukhari katika kitabu hichi akatuandikia babu linul kalami liwalidayhi, mtu kuwa na maneno mazuri kwa nani? Kwa wazazi wake. Mwenyezi Mungu ndiye ametuamrisha waqul lahuma qawlan karima, wewe unamwambia mzazi wako maneno ya ukarimu, maneno ambayo ni ya ukarimu mno. Hii neno qawlan karima, maneno ya ukarimu, ulama wameitafsiri katika Qur'ani kwa tafsiri mbalimbali. Asema Ibn Jarir, neno qawlan karima ay ahsana ma tuhibbuhu min alqawl, mwambie mzazi wako maneno mazuri zaidi yale unayoyapenda wewe. Asema Qatada, ay qawlan layyinan sahla, maneno laini tena mepesi. Sa'id ibn al-Musayyib asema qawlan karima. Angalia Sa'id ibn al-Musayyib alivyotafsiri neno qawlan karima, asema qawlan karima ay qawla al-abd al-mudhnib, qawlu al-abd al-mudhnib, neno la mja aliyofanya makosa, lisayyidu al-fadh, kwa bwana yake ambaye ni mkali mno. Yani wewe umefanya makosa chini ya komando mkubwa ambaye ana bunduki, aweza akakuua ama aweza kufanya jambo lolote. Maneno yako wakati ule atakuwa ni laini namna gani? Utapiga magoti, utashikanisha na mikono, utamuomba kwa lugha zote unazozijua. Kila unaojua lugha huyo aweza karibika, utaitumia kumwomba. Ndio qaulan layyina, wewe uwe na maneno au qaulan karima, uwe na maneno mazuri ukikutana au wakati ukiwa unazungumza na mzazi wako. Babu jazai lwalidain, mlango wa kuwalipa wazazi wawili. Kabla hatujaenda kwa mlango huo, kuna hadithi ya tisa ya Abu Nuaim.
Qal hadathana Sufyan an Hisham bin Urwa an abihi qal wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, inamisha kibri chako na nguvu zako zote zifanye dhul, zifanye zote ni unyenyekevu, min arrahma, kwa kuwahurumia wazazi wako wawili. Qal, asema la tamna au la tamtani min shay'in ahabba, usiwaziwilie wazazi wako na kitu chochote kile ambacho kwamba wao wamekipenda. Usimziwilie mzazi wako. Mzazi wako atamani kitu, usimziwilie, mpatie. Madamu una uwezo wa kukifikia, basi mfikishie mzazi wako. Wazazi utamani, mzazi pengine hawezi tena kutoka, yuko nyumbani, asema mimi nilikuwa kile Ijumaa nikienda msikiti fulani nikiswali Ijumaa. Baba sasa wewe huwezi tena, tie kwenye gari, tie kwenye kiti, tie kwenye wheelchair, na mzazi nitakwenda na wewe. Mfikishe mzazi wako, kwa sababu ametamani. Roho si mwili, mwili umechoka, lakini bado roho ya tamani. Mfikishe pale anapotaka. Mimi natamani, ikiwa kuna uwezo na kuna uwezekano, usio pingamizi. La tamtani min shay'in ahabbahu, usimziwilie mzazi wako na kitu chochote ambacho kwamba yeye amekipenda. Inshallah taala, kulingana na wakati tutaendelea. Naona ni mlango mrefu na hadithi karibu 4, na tukiuanza tutautoa katika utamu, lakini tuje inshallah Alhamisi itakayokuja tuje tuone masala babu jazail walidaini, mlango wa kijana kuweza kuwalipa au kuwalipa wema wazazi wake. Je, kunao uwezekano wa mafunzo ya Kiislamu kijana kuweza kumlipa mzazi wake wema, akawa wamemalizana, umenizaa, umenilea, nishakulipa bwana, mimi nawe hatudaiani tena? Iko mlango huo, kunao uwezekano huo? Haya ni masala ambao ndio mlango unaokuja katika kitabu hiki cha Al-Adab al-Mufrad. Inshallah Alhamisi itakayokuja tutakuja tuendelee. Naona kuna swali inshallah. Naam.
Uko na wazazi na mzazi mwenyewe ni mgonjwa, pengine hali yake si mzuri, taaban, lakini wataka kitu ambacho si kizuri kwake yeye, na yeye wakitaka sana. Tuseme mfano wataka sigara ama ugoro ama madawa pengine ambayo yatamdhuru. Sasa na iwalia iwapiga kelele, tuseme utafanya namna gani ili umsaidie pengine, ama utamkubalia?
Tayeb. Asema kulingana na hii hadith ya Abi Nuaim, asema kwamba tumesoma hadithi hapa, la tamtani min shay'in ahabbahu, usimzuilie mzazi na kitu chochote kile ambacho kwamba mzazi ametamani fanyie. Lakini suala ni kwamba je, mzazi ametamani kitu ambacho kwamba cha mdhuru, mathalan ana ugonjwa wa sukari, naye ataka halua, ametamani halua. Je, na ukajua hakika kwamba hii halua nikimpa hii halua hii, basi mzazi huyu siku tatu atakuwa taabani, hali yake itamdhuru. Au ametamani ugoro, mzazi pengine alikuwa yeye katika bado katika uhai, katika udogo wake alikuwa kila ugoro, sasa amekuwa huko nyumbani maneno kutoka na nyimbo uzimba, pengine nyimbo za ugoro au sigara, akawa hulalamika, nataka ugoro, nataka sigara, na hizi ni vitu ambavyo hamdhuru. Je, wewe utakuwa kulingana na hadithi hii utalazimika bado umpatie mzazi kama ule? La, kwa sababu zile ni madhara, na aldhararu yuzalu. Qaida alfiqhia inakwambia aldhararu yuzalu, madhara huepushwa, kwa sababu utamdhuru, lile itakuwa si wema wamfanyia, kwa sababu yeye pengine hafahamu kwamba itamdhuru, au ile hamu imemshika, lakini Hafikiria yale madhara atakaomdhuru, kwa sababu pengine umri wake ushafika, ni umri wa mtoto mdogo, hafahamu tena. Sasa wewe useme madamu umeambiwa akitamani nimpe, wewe ndio kampe, hayo yeye mwenyewe sasa ataka, lakini makosa itakuwa ni yako wewe uliompatia, kwa sababu wajua hiki kitamdhuru. Kwa hivyo haitafaa kumpa kitu ambacho kwamba kitamdhuru au kitu ambacho kwamba kilikuwa kwake yeye ni haramu, kama ugoro ni uraibu, kama sigara ni uraibu, kama miraa ni uraibu. Hufai. La ta'atan limakhluqin fi ma'siyati khaliq, haifai kumtii mwanadamu hata kama ni mzazi kwa kumwasi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini waqulu lahum qawlan karima, wakati unamnyima mwambie maneno mazuri. So unamnyima huko, wewe mzee, wewe ushaishiwa wewe, usiletee mambo ya ugoro hapa, hebu tulia hapo, domo ni ile toa nyute, mambo ya ugoro tena pangie mzee. Haya si maneno mazuri. Kweli humpi na hukufaa kumpa. Bwana Mungu hakuna gani kubwa na haifai bwana, usiletee maneno haya bwana, mbona wewe utakuletea kufuru na nyumba? Mwambie maneno mazuri. Unajua mzee, hatari ugoro, haifai. Fahamu ukila ugoro hivi na hivi hivi na hivi, tafuta kila maneno mazuri mpaka kuelewe, umtartibishe. Hatari. Kama kuna nyumba moja nilitembelea, mzee na nguvu zake yuwainuka, yuwatembea, yuwaweza kutoka na yuwaweza kushika kusukuma, lakini akili zake kidogo hazimo, ashapoteza akili, memory hapo, na ataka huo huo ugoro. Nyumba moja nilikuwa nakatembelea. Sasa watoto wake wamwambia mzee nini? Huyu ana vidole hivi mkali kweli kweli, ataka ugoro kali kweli kweli. Bwana, unasikia baba Uhuru Kenyatta, wakati wa Uhuru Kenyatta ashatangaza atakayeshikwa na ugoro 50,000, 50,000 ndani, atatiwa ndani 50,000 baba. Sasa baba, wataka mimi nitoe ndani elfu mkali mpaka upige kelele mpaka ulia, wataka mimi nitoe jela baba? Sitaki tuwe jela mwanangu, sitaki tuwe jela. Yaani kulingana na akili zake mchukue vile kwa utaratibu mpaka afanyeje, aelewe. Kama vile kuzungumza na mtoto, jaribu kumtartibisha. Kakuta mtoto ambaye Uhuru Kenyatta amepitisha kwa serikali ya Uhuru, ashikwao na ugoro shilingi 50,000 ama ndani. Mimi sina shilingi 50,000 baba, nitatoa wapi? Ah, mwanangu, sasa sisi nitakwenda kufungwa hapa. Ah, nataka mimi mfungwe? Ah, sitaki kufungwa. Ah, basi usitaje ugoro, basi kuishi, kesi imekwisha. Waqulu lahu qawlan karima, tafuta mbinu na uslube namna gani utamridhisha. Wallahu a'lam. Naam. Tena.
Nasema Sheikh, masali wewe una mali alhamdulillah, na mama yu hai, yakubali wewe katika sheria umwandikie nyumba moja?
Rudia tena.
Nasema mimi mfano mimi Sheikh Hassan, hali yangu nzuri nashukuru, na namuona mamangu yuko bado. Nasema basi nimtunukie katika nyumba zangu kabla sijaondoka, nimwandikie nisema hii yako wewe mama. Je, yasemaje sheria Sheikh?
Yafaa, ndio. Suala ni kwamba katika kumpa mama mmoja ameruzukiwa na manyumba, na katika uhai wake mamake yuko hai, akamwandikia mamake nyumba moja, mamangu, hii nyumba naona nikuandikie wewe, nikupe wewe hii yako. Je, yafaa? Licha kumpa nyumba moja, hata nyumba zote bado hujafanya wema kumfanyia mama. Licha kufaa kumpa nyumba moja, hata nyumba zote ukampa yeye wenzake, bado hujamfanyia. Lakini nikimpa mama, mama akifa kuna ndugu zangu na wao pia watarithi. Wewe lengo lako ni kumfurahisha mamako, au lengo lako ni kwamba akifa wenzako watarithi? Sawa. Kwa hivyo si yafaa, yatakiwa haswa. Sikuuliza kwamba yafaa swala, yatakiwa haswa Umpe kitu mama kile ambacho kwamba mamako atakukumbuka siku zote na atakuombea dua bila uhai wake, atakuwa radhi na wewe. Wallahu a'lam. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah.